Mangungu, mnasemaje Simba?
Ya kuelewa, umesema kwamba kuna nini?
Dabi imepangiwa tarehe nyingine. Simba mnasemaje? Mmekuwa kimya tangu kutangazwa kwa dabi hiyo.
Matarajio yako wewe baada ya kutangazwa unataka tufanye nini?
Tuwasikie viongozi mkisema neno, kauli yenu ni ipi?
Mara ya mwisho ratiba ilitolewa lini?
Ratiba ilivyotolewa na kutangazwa dabi, tukaona viongozi wanazungumza, lakini pia hata kwenye peji za klabu wanazungumza hasa kuhusiana na hiyo dabi. Sasa hivi kumekuwa na ukimya, ndio maana tunataka kufahamu viongozi, pengine baada ya dabi kusogezwa mbele mnasemaje?
Sema hivi, maswali yako hayana mantiki.
Kivipi hayana mantiki? Sijakuelewa Mangungu. Hayana.
Huo sio utaratibu, yaani kwamba ratiba ikitolewa sisi tunatakiwa tuseme nini?
Nataka tuzungumzie dabi Mangungu, dabi.
Hilo jambo halina mantiki yoyote. Naomba kama una jambo jingine unataka tuzungumze, tuzungumze, lakini swala hilo unalouliza halina mantiki yoyote.
Murtaza Mangungu, tunataka kusikia dabi imepangwa tarehe 25. Simba mnasemaje? Ndio swali la msingi hilo.
Aliyetangaza tarehe awali alikuwa ni nani?
Bodi ya ligi
Walipotangaza sisi tulisema nini?
mlisema mtacheza
Wapi?
Benjamin Mkapa.
Yaani hiyo unaposema tulisema tukacheza, tulisema wapi?
Kwenye vyombo vya habari na hata taarifa ya juzi mmesema mtacheza, kwa maana mechi ya kesho.
Ni kwamba aliyetangaza mechi ya tarehe 15 ndiye aliyetangaza mechi tarehe 25. Sisi hatujawahi kuhoji wala hatujawahi kuuliza, lakini tulichokuwa tunasema ni utayari wetu wa kushiriki michuano kulingana na mamlaka za mpira zinavyotangaza. Kwa hiyo hayo mengine ambayo ulionayo wewe, hayo ni ya kwako. Sisi hatuna jambo lolote. Sisi tupo kwa ajili ya mashindano na timu yetu sisi kwa sasa mchezo ambao tunashiriki ni mpira, na mpira una taratibu zake, na moja kati ya taratibu ni hizo kwamba mamlaka zinazosimamia zinatoa ratiba. Ukiniuliza mimi na maoni gani, siwezi kutoa maoni kwa sababu hatuendeshi kwa maoni.
Ndio nilikuwa nataka utayari huo wa
Nikutakie jioni njema na nikutakie heri nyingi. Kwa